Kama mashabiki hapa tunafurahi kwamba tumepata michezo ya kitaifa ya shule za upili inaandaliwa katika kaunti ya Kakamega, Bukhungu, uwanja wetu mkubwa tu utakuwa unashuhudia michuano kadhaa. Tunatarajia kwamba shule za upili kutoka eneo hili la magharibi ziweze kufanya vizuri na tufuatilie moja kwa moja matokeo hayo, kwa manake wapo watakaofika uwanjani kama mashabiki, lakini tupo sisi ambao tutasalia nyumbani tu kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, na tunataraji kwamba kama West TV, West FM waweze kutuletea matangazo haya moja kwa moja. Tunatarajia shule zetu huku zifanye vizuri. Shanderema wazuri katika mchezo wa soka, volleyball huku na Mwela tunawategemea. Hivyo zipo shule magharibi ambazo zitawakilisha na tunataraji kwamba ziwakilishe vizuri. Wanasema katika soka, katika michezo yoyote ile, kwamba huwezi jua mpinzani kajipangaje. Hivyo kuna uwezekano mkubwa kwamba wale limbukeni wanaonekana kwamba ndio mwanzo wanaanza tu shughuli ya kuwakilisha shule zao katika shughuli ya kitaifa, labda wataonekana kwa jina ni wadogo, lakini wataleta surprise katika nyuga tofauti ambazo zitakuwa zinashuhudia michuano hiyo. Hivyo kama tu ilivyoshuhudiwa Shanderema kuwabandua mabingwa hapa magharibi, hata na shule zingine kama Gorosare ulivyotaja iliyoondoa Kisumu Day, nataraji pia walete ushindani kwa sababu hii ni michezo ya hadhi ya kitaifa. Hivyo mengi yanatarajiwa, ikiwemo kwamba wafanye vizuri hata wale ambao ni limbukeni hawana jina kubwa.
Haya mashindano yangeandaliwa.
Mashabiki wa magharibi hapa tunafurahi kwa manake regionals za Western zimeandaliwa katika kaunti ya Kakamega na papo hapo ndipo kunaandaliwa shughuli ya kitaifa. Hivyo tunataraji mambo mengi, mmojawapo ikiwa biashara kunoga. Wafanyi biashara lazima wavune kutokana na shughuli hiyo ya kitaifa, ya kwamba National Games za secondary school zikija kama eneo la magharibi, wafanyi biashara pale, wenye hoteli, wenye vibanda, tunataraji kwamba wavune kwa sababu watu watakuwa wengi. Shughuli hii imeleta watu kutoka sehemu pembe tofauti za Kenya, na tunatarajia kwamba wakiwemo wafanyi biashara wavune, wenye hoteli wavune, na makocha pia wasikose wa vilabu tofauti wasikose kuja hapa ili kuona vipaji hivi, vipaji aina gani vinaweza tumika kivipi siku za usoni.
Mashindano yanaendelea katika kaunti ya Kakamega.
Naam, tunataraji kwamba viongozi pia waunge mkono hizi shule ambazo zinachipuka na isiwe ni kucheza tu wakati wa michezo kama hii na tunawaachia hapo, tuweze kufuatilia talanta hizi zinaenda wapi. Mwisho wa siku talanta isifie shuleni tu baada ya kusoma basi zinaenda wapi? Tutarajie kwamba hawa ambao watang'aa katika michuano ya shule za upili waweze kuonekana katika vikosi vya kitaifa.